Boniface Mwangi ame announce his presidential bid, yes? So far kumebonga juu ya Maraga na Omtatah. Would you consider Boniface Mwangi? And if not, why? If yes, why?
You see, if Maraga and Okiya bado wako hapo in the picture, Boniface doesn't stand a chance. Yeah, hapati vote hata moja kutoka kwangu. Yeah.
Kwani?
Kwa sababu I think he's a bold guy, he loves the country. He has done so much for the country.
Yes.
Na even in beyond hata ile kesi mashughuli alikuwa nazo huko TZ. But I think Boniface sio leader. He's not a leader.
Okay.
You see, Boniface is abaki tu hapo kuwa activist. Hapo anafanya kazi mzuri sana, unaona? Aache kutaka kuwa jack of all trades. Hiyo kazi ya activism anaifanya vizuri sana. Aendelee tu hivyo hivyo. Zile ma NGO zenye huwa zina come through zikiona anafanya kazi poa, ziendelee hivyo hivyo tu. We are okay with it. But kuja kutuambia mambo ya leadership, hapo kwa leadership niko na question mark sana.
Okay. Question mark yako ni gani?
Boniface anapenda ku react to things sana. That's why unapatanga kuna altercations na watu wengi sana. Kila mahali umejua about Boniface, anytime he's trending ni mahali kulikuwa na matusi, vurugu, aggression, unnecessary, little thought process, yani the mouth before the brain. So inakuanga ni as much as anatry ku make sense time anafanya mambo yake, inakuanga with a lot of low quality leadership skills. Unaona? A leader anafaa kuwa ametulia hivi, ana make decision yake with a sound mind, with zero noise around him, without being biased.
Yes.
Saa zingine Boniface anakuanga, yani vitu anafanyanga vitu zake ni kaa na deal na opponent every time. Unaona, ame raise guard yake, it's either ame raise guard yake ama he's fighting something back. And I don't think we need a president like that.
Okay.
Nakumbuka vile Obako alikuwa ametulia. Alikuwa anatulia tu, mnaamka asubuhi mnapata ali reshuffle cabinet juu watu wamekuwa wafisadi. Unaona? Alikuwa tu anaamka anafanya tu shughuli zake. Very decisive person. Not si ati anangoja kelele ya watu ndio react. Msitu anafaa atulie tu. So Boniface is not a leader, man.
Okay.
He's a better activist than a leader. That's what I would say. Maybe atasikia nikisema hivyo washangae Gachau, who is Gachau to say that about him? Boniface, man, I'm sorry man, but mi napenda kuongea my mind. Just know hizo ni opinions za Gachau. It's not, hiyo sio fact.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah, I don't think Boni namjua, I don't think ataichukua personal. Wacha tuende kwa the Mlima expert. So Mlima expert.
On his mountain bike.
Yes. Ukiwa kwa mountain bike yako, and also, and don't give us the politically correct answer.
Mm.
Gachagua or Boniface Mwangi?
Gachagua?
Boniface Mwangi. Don't give us the politically correct.
Oh.
Fikiria kama mtu wa mlima.
Of course I'll go for Boni.
Mm.
'Cause nani
Okay, wewe si mtu wa mlima.
Mtu wa mlima. Mlima.
given the two, we are here because hii mess yote, because tulikuwa tunaangalia at the best of two evils.
Eh.
Yeah.
Na hii ndio imetuletea hii shida yote, na trying to punish another, overlooking the injustices a politician alikuwa amefanya kitambo, and then ukimweka face off na mtu mwingine, tuka decide, sasa ni mse tutamtumia ku revenge on the, we overlooked Ruto and now we are paying the price. Given the two, unipatie Gachagua alafu unipatie Boni, of course I know more that. Nitaangalia tu we hii gari unajua gari imetoka kwa matope, lazima i leave tracks kwa barabara. So nitaangalia which part of the road is messy. Na if put the two, gari yenye imesafirisha Boni na gari yenye imesafirisha Gachagua, and of course unajua ni gani itaacha a lot of dirt on the road. So that's Gachagua's. So for me, as person of sound mind sahi, na mtu amefanya, mtu ameishi kwa hizi mapost na nini, and going back into history as far as I can go and trying to envision a future with the two, I would choose Boni.
Yes.
But on his candidature now, whether he can be, whether he cannot be, I'm encouraging the idea because saa hii tunakuanga na vile umesema since 1992 na Gachau, Tumekuwa na the same people. It's either in and out.
Same thieves. Acha kuwaita people. Same thieves.
If you're not in government,
Mm.
Yeah, different sides.
you are in, yes, if you're not in government, you're in opposition. And if you're not in the two, you're in prison trying to join the opposition, trying to rejoin politics using opposition ama vitu kama hizo.
Mm.
Hata kuna watu wali shake hands na Ruto. Na by the way, if there's someone who's proven to be more powerful than God when it comes to forgiveness na kuku uplift, ni Ruto.
Mm. Mm.
Kuna raya zimesalimiwa tu na makesi tu zikadisappear, zenye maybe hata walikuwa wameshinda wamenil kwa church na hakusaidika. Hii raya tu iliwaekelea tu hivi mkono, CS, PS and
Wakapona.
Mm.
all that BS.
Yeah.
Nacheki.
Yeah.
So nani, which kind of politics zenye akina Boni, akina nani, the fact unaweza sema you have two votes if Maraga came, unaangalia nini yao, governance yao, you cannot trace any type of corruption when it comes to them.
Mm.
So I'm encouraging a Maraga vote, I'm encouraging a Boni vote, I'm encouraging whoever will look like atamas ama ata appeal to the people and is still with the same bracket, I'll go for him.
Mm. Okay. So kuna msanii anaitwa Velton Simio alikuwa anasema, if Kenyans fall for this fuckery, then they are naive and foolish.
Yes.
Subsequent events that Boniface Mwangi has been through after being abducted in TZ tells you he's a government project paid to distract and maybe split votes. Just support Maraga or something and stop this fuckery. So, yeah. So, Mr. Rapcha, government project, Boni?
Boni mi naona tu government project hiyo sasa naweza sema hiyo ni uongo.
Mm.
Boni kama angekuwa government project, I think tungejua kitambo. Juu amekuwa through gava kadhaa, amekuwa through gava ya Obako, ya Uhunye na sasa ya Ruto. But ikikuja kwa mambo na kusimama urezo, hiyo mi niko against.
Mm.
Boni anaweza work poa akiwa MP.
Mm.
Kangekuwa nasimama for example kama ile alikuwa nasimama ya Starehe, hiyo naweza msupport.
Mm.
Lakini president jo, huh?
Kwa nini? Kwa nini huwezi support president?
Eh? Siwezi msupport president because naona hiyo kiti ni kaa ni blunder kwake kidogo tu.
Mm.
Kama atakuja kurun for president, then atafuta ka experience ka MP ama governor. Hiyo ndio maoni yangu.
Mm. Mm.
At least ajue pressure ya kuwa MP. Unajua bado hajajua pressure ya kuwa MP.
Mm. Mm.
Ndio anaongoza movements na nini nini, but ikikuja kwa siasa, unaona sasa nipatie an example na Gachagua. So unaona vile anafanya mistakes mob because amepata ofisi kubwa na ameingia tu bunge juzi 5 years ago.
Mm. Mm. Mm.
So Boni atry kwanza MP ama anaweza try governor ama senator, but mi naona MP inaweza work poa sana na Boni, sababu unaona vitu kama hizi ma bills Boni anaweza pitisha.
Mm.
Kama hii yenye tunasema Ruto anafaa kuwa impeached, mnaona ni kama Boni anaweza fanya kitu kaa hiyo.
Mm.
Akona balls za kufanya hivyo.
Anaweza fanya kitu kaa hiyo.
Yeah.
Hii SHA anaweza enda kule bungeni a propose bill. Naona anaweza saidia zaidi pale kwa bunge than president. Juu ukiangalia president, you guy, pesa kwanza ile inahitajika.
Mm. Mm.
Boni ata need masponsor sijui kaa wangapi. As in masponsor wale unajua sisi raia zile Kenyan businessmen kama hawa tunasikiaga waliona Uhuru sijui akampatia pesa.
Wasa kufund campaign. Mm.
So hawa wasee ndio apate hiyo do, and then from there tena apate, sababu siku hizi hakuna msee ana run peke yake, lazima kuwe na ka coalition fulani, you are bringing together a couple of governors hivi.
Mm.
So hiyo ni ngumu kwake. Anaweza, lakini akikuwa politician for like 10 years hivi ajipangapange anaweza.
Mm. But hiyo time si mtakuwa mshamjudge ka nani? Moha Jicho Pevu. Kwa sababu Moha Jicho Pevu si aliingia hivi kila mtu akasema huyu, unacheki.
Jicho Pevu sasa unajua mimi nilimjudge after kuingia UDA. Akiwa independent nilikuwa fan wake.
Mm.
Vile aliingia independent alikuwa poa. Lakini sasa hii uchaguzi ingine akashikana na Ruto.
Mm.
So kushikana na Ruto tukaona yeye Moha Jicho Pevu ulikuwa unaongea about Ruto KTN every week.
Mm.
Alafu sasa tena ndio arifu yako. Lakini sasa hii Moha tena nimerudi kumsupport sababu nimeona ametoka Ruto.
Mm. Okay, yeah.
Ni mtu strategic.
Oh, mtu
Ha?
Ni mkora pia.
akishift unamsupport.
Niliona amesema nimejua huyu jamaa vile.
Yeah.
We Ian, Tulia. Anyone mwenye ako against Ruto anasapotiwa.
And I support the movement.
Anyone mwenye ako against Ruto mi namsupport because wase wengi wanasema Ruto ndio the biggest cancer at the moment, unajua?
Okay. Mm.
Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi, na unajua Lemfi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to Lemfi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo Lemfi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through Lemfi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyi wote wawili mko na Lemfi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, Lemfi to Lemfi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through Lemfi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia Lemfi. Usisahau ni promo code ni Ekonene. Hiyo promo code ya Ekonene ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. Lemfi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. Okay, mi of course kikam to Boni nasema maybe niko biased cause ni mse pia namjua na personal level. Do I think he stands a chance? No. I always look at him this way. Naangaliaga Boni as because of his activism. Tukikam to the real Mulima people, that's why niko naambia na kuenjoy Ian. I don't think he'd get the Mulima vote because the amount of hatred he's gotten from criticizing Kibaki.
Mm.
Nakumbuka akicriticize Kibaki akiinuliwa pale
Uhuru Park.
Mm.
Uhuru Park, alafu criticizing Uhuru.
Yeah. Yeah.
So I think with that, vile US au joke juu ya black card, that umepoteza your black card, I think with that he poteza his Mulima card. So alafu so kuna hiyo the number two factor ile itakuwa tricky ni Gachagua will indirectly affect Boni. Gachagua every time anabongaga juu ya Mlima, Mlima, Mlima. So that's why umecheki kuna wase kadhaa kumekuwa ukicheki kwa internet wakisema Mlima iko entitled to the presidency. Nacheki, so hiyo inaenda kumuaffect. But what's going to affect him more is number three, and Kenyans are too woke and we're too full of shit. Too full of shit that sasa wase wako more worried that kuna mzungu ashawak na wazungu. So kuna raya zinasema that George Soros ndiye amemsponsor. Nacheki, nimetoka kucheki comment kama hiyo. Huyu akiingia atakuwa western puppet, atakuwa nini nini George Soros. Alafu generally tunataka mheshimiwa, na sisi Boni we don't feel ni mheshimiwa, we don't think he's rich enough to kwa mheshimiwa, cause Boni pia ni raya niko sure 100% haitapatiana handouts, 100% haitapatiana pesa kwa campaigns. And that's what happened with Starehe. Nakumbuka vile unamwambia juu ya MP alirun against Jaguar, hakupatiana handouts, Jaguar akamshinda, and every time Starehe kulikuwa na shida alikuwa anapigia Boni.
Yeah.
Alafu Boni juu anapenda Kenya alikuwa anatokea, mi sitokei. Mi ni kama ule msee, ulicheki ule msee alipatiana stima.
Na mbona aliachana na Starehe guy?
Kuna msee fulani I think ali install stima sijui na tanki ya maji masai za Embu. Wasa kumvota alikuja akachukua stima na matanki yake ya maji. Mi ni huyo. Mwaga peti mbaya.
You guy, lakini swali ni mbona aliachana na Starehe?
Hakuna.
Juu wacha nipatie an example na Sumra. So unajua Sumra?
Mm.
Sumra amechaguliwa I think 10 years ago. Ni 10 ama 5.
Mm.
Sumra mimi nilimjua nikiwa mtoi. Alikuwa anataka kuwa MP wa Embakasi Mwenje akiwa alive. Na haku give up.
Ule mpandre ule.
Na ule Mpandre. Mi nilimjua Mwenje akiwa Embakasi ikiwa kubwa kabla haijagawanishwa.
Mm. Mm. Daudi. Yeah.
David Mwenje, Sumra walikuwa wana fight naye, physical fight.
Mm. Mm.
Mpaka alikuwa anasema huu muhindi ndamrudisha kwa.
Yeah.
So Boni angeendelea kupigania Starehe. Eventually angechaguliwa. Unaona vile unasema wasi walikuwa wanampigia. Hivyo tu ndio ama MP wengine wote wako. Una run, unaanguka, una run, unaanguka, and then ni wale sana waga wana run na wana win. Unless uko na backing ya mtu kaa Ruto ama umechaguliwa na Rao.
Yeah, hopefully.
Unajua saa mtu kaa Rao akisema mwafu wewe ndio maybe Nyakach.
Mm.
Wewe ndio kusema, unajua sasa ni heavyweight.
Yeah.
But ile sasa wewe mwenyewe ndio umejitolea, unataka hii kiti and then uitafute, itakutake time kidogo because unajua ukisimama MP bado au fight na opponent.
Akuweke Lower Karen.
Unajua una fight bado na Ruto na Raila because hao wanakuwa na representative wao hapo down. So mi
So but mi vile nimesema, mi of course akiwa kwa ballot,
Akiwa kwa ballot na Okiya na nini akuwe.
nampatia. Akiwa kwa ballot na kina Okiya, especially Maraga specifically, itakuwa tricky sana for mimi. I don't know, I'd had to speak with him.
I think yes.
Vile nishakaa chini na Maraga hapa na nikaa chini pia na Okiya, Boni sijakaa chini naye because that's another weakness ya Boni. Nimeona he gives too much preference to old school media, hafanyagi new media interviews, nacheki, which is sad considering anafaa kuappeal to sisi, kuappeal to the people who don't read gazettes and they don't nini. Niko na part ya wasee na kuna wase kadhaa walini criticize. Nilikuwa nasema tusema TV zangu zote zile nimebuy smart, hakuna yote nishaingizaga aerial nyuma 'cause sina time ya kukaa chini ati sasa ni saa 1 usiku habari zile, sina hiyo time, nacheki.
Kama saa hii tungekuwa, yeah.
Wasoka jam na mimi nikisema hivyo.
Mbona unasema traditional media ndio boya Boni anapenda?
Yeah, anapendaga huko ndio endaga kina Spice FM, Nation, nini, Agenda podcast yote, Agenda Mic Check, Agenda Obinna, Agenda iko nini, Agenda any podcast, nacheki. And kwa podcast that's when you can actually articulate your views. That's why unacheki hata mtu kama vile nilikuwa nasema juu ya Gachagua. Gachagua after ile interview ya Obinna, everything else is done, there is nothing new amesema. Una go back to ile interview moja, unapata everything ile amesema kwa hizi zingine zote alishasema pale. Why? Because podcast is the way, that's the time to articulate your. So ye mwenyewe aendagi kwa podcast, hopefully ataanza kuenda, but yuko na hiyo. But I think his greatest, yuko na two hurdles yeye Boni, if I'm to be honest. The number one hurdle ni hiyo, the NGO tag and the activist tag, unacheki vile umemuita, where at least tumesema juu hiyo leadership, wase wengi wanaangaliaga tu amelipwa na mzungu, amelipwa na mzungu, unacheki. Alafu number two, we might want to stay away from this fact, but hiyo jina Mwangi itamletea shida na itamletea shida juu ya Gachagua. And I hate kubring up Gachagua, but Gachagua ndiye amekuwa msee wa mlima, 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 mlima. So na nikaa nafanya mlima inakaa iko entitled, nacheki. Angekuwa na Gachagua anatokea na bonga juu ya Kenya, and that's one thing hupendaga juu ya Boni. Everywhere utasikiza Boni na kuwaga ni Kenya, Kenya, Kenya. Ujaisikia hata kibonga juu ya injustice, you'll never hear him talk about the tribal element of injustice, unajua hivyo? And that's what makes him a national leader. But now since the most popular person kwa mlima ni raya moja inabongaga tu juu ya mlima full time, I think ni kama hiyo itabaki imewak negatively against yeye. But to mimi, if it ever ends up Boni versus Ruto, that's not even a contest. Unajua Boni versus Ruto and Gachagua, that's not even a contest. But the funny thing is, if it ends up Boni, Gachagua na Ruto, I'm sure Boni atakuwa number last. And he's be the guy who, according to mimi, as much as he'd have to learn a lot of stuff on the job, yes, I think I still feel he'd be the guy to transform the country. Kumbuka ile kitu moja ilo yosemaga every time I'm criticize of corruption, you dare hizo governments zote, niambieni when I've been corrupt, go out there. Ile time Ruto alimsue for defamation, nakumbuka alitaga Ruto mwizi, aliambia Ruto nini, tuende kotini. Who pulled out the case? Ni Ruto. Ile time aliendaga kwa iliona ni Citizen, akabaki ameita nani mwizi, Mama Ngina mwizi. So ila imekuwa kwa frontline fighting corruption, fight and always daring people, go through my financial records and show any part ya corruption ama nini. So does he stand a chance? I don't know. I don't think Kenyans want change. Me, ile one of the things ile nimekam kuona, because I'd say that this time we have some good candidates, sindio? Tuko na Maraga, tuko na Boni na tuko na Omtatah. So I'd say we are spoiled for choice, sindio? And then we have the old school politicians. We have Ruto, we have Gachagua, we have Matiang'i, we have who else? Maybe Martha Karua, we have akina Kalonzo.
Kalonzo.
So these are the old school politicians. And to me, the old school politicians will always win, because sisi wale tunataka change, hatutaki change. Tunataka pia kustick na tribalism. Nacheki. So kama saizi ukiangalia broad based, uende place kaa Kisumu, utapata kuna wajaka wengi wanaisupport. Basically juu ya amphitheater. Ulichekelea amphitheater ya Homa Bay? Iko sasa, ona kile Ruto ametutengenezea. Hii amphitheater tuko hapa. Amphitheater mtaikalia saa ngapi? Hakuna time ya raha. You're supposed to be looking like, do I like the amphitheater? Does it look good? Yes. Is it enough to sway you to vote for the same government? No. But tribal politics, It's a big problem. Alafu number two, we actually don't want change, because if we want change, ase watatu hata wakiamua sawa washikane, inafaa kuwa game ishaisha before. Senegal walikuwa wanataka change. Ulicheki vile huyu boy wa Senegal alishinda? Alikuwa jela.
Someone had to step down.
Yes, alikuwa jela a day before the elections, akatoka jioni, leo kesho ni elections, and he won, and he's 40 something years old.
Yeah.
Sisi, I don't think we'll ever see a 40 something year old president, at least in our sisi maybe time yetu, ile time bado tuko, unaelewa, maybe tukifika huko 60 70.
The politics of Kamwana is still haunting us, eh?
Yes, 'cause tuko na ujinga ya tunataka someone who's rich, alafu we want someone who appeals to our tribe, and Boni does not appeal to any tribe.
Yes.
That's his disadvantage. And he does not even appeal to the youth, because the youth wamekama wakadanganywa that without Boniface Mwangi in 2024 they'd have taken over the government. Nakaa ile time akiambia wasee waende home ndio wasipigwe risasi, he was blamed for stopping the revolution. So I don't know. Alafu saizi nimecheketa kuna sana is a government project. So those are my two cents. I don't think, hopefully, like, good luck to him, but I don't think unataka change jo. Wala watu wanadai wanataka change.